Kuna jambo aliniambia nimfanyie. Jambo gani? Kwanza nilimwambia usinisogelee. Hicho. Alafu nikamwambia geuka. Geuka. Tena taratibu, geuka, geuka. Binti na mambo ambaye aliweza kumwamuru. Akageuka. Sejin alikubali kugeuka kwa kumwagiza, naambia ndio. Lakini baadaye sasa nilipoondoka,
Na manguo yake Jamaa.
jamaa anashangaa. Sio tabia ya Sejin.
Lile la makule.
Wapi?
Itaja.
Asikilizaje mtu kirahisi. Una shida? Nasema anaijua tabia ya Sejin.
Yule jamaa hadi nikamwazimaga chumba ile siku. Anataka movie.
Yaani kwa miaka 11 anaishi kwa anafahamu kwa sana, aona kabisa.
Wewe unakuja na demu tena leo.
Anasema ni mtu asiyesikilizaga agizo la mtu yote. Sasa ilikuwaje akakusikiliza wewe? Mimi sijui. Alafu hakuna jambo lingine ambalo alikuomba umtendee? Jambo lingine kama lolote tu, labda jambo lolote la kidaktari umfanyie. Akaba kwanza anachukia madaktari kweli kweli. Alipojua kwamba ni mwanafunzi wa anayesomea masuala ya udaktari, alisema ya kwamba mimi nachukia sana madaktari.
Yaani hii movie tukatumia shilingi elfu hizi bando la 3,000
Vipande vingapi?
Viwili part 1 na part 2.
Yeye anaipenda sana.
Oh, ingia.
Yaani alichukia kweli kweli, ilionekana kama kupendezwa kujua kwamba ni daktari.
Oh, mpaka mnifungulie. Uko upumbavu.
Mwambie chochote binti. Maana nahisi sikuta binti ndo kaambiwa
Oa kama kawa.
Shwari.
umuue.
Fresh ngali ngali.
Kwa hiyo ikiwezekana kaa naye mbali mapema.
Unyama.
Mbona?
Ah, mambo fresh.
Sije ikawa huyu ni hatari kwake.
Sasa hivi ingekuwa ni dakika 3 ni.
Aha.
Shwari ukiunganisha na kile.
Nini sasa?
Lakini kwa dakika moja.
Mbona kama vile unawaza sana? Kuna nini? Anasema hamna. Anajaribu kujumlisha matukio kadhaa.
Kuna bike lakini nimeacha nje hapo. Sijui inakuwa
Kwa nini kwanza Sejin
Wapi?
hapa nje hapo.
alimheshimu binti na kumtii na kumsikiliza?
Ah, hapa fresh.
Na kwa nini alimtokea Yuni?
Unajua bwana umeacha barabarani.
Una nini? Jamaa anawaza. Kwa ile kuwaza aongee na binti.
Unaweza kuingiza tu sebuleni hapa.
Ariji, ngoja nikuulize swali lingine.
Ili kwa usalama zaidi. Oh, kanileteeni.
Ulishakutana na Sejin before, yani kabla siku hiyo?
Hata mwenyewe.
Anasema hapana, wala sifahamu. Mara yangu kwanza kutana naye ni pale kwenye klabu.
Movie gani?
Una uhakika? Anasema ndio, na uhakika.
Yaani kwanza hapo.
Hamjawahi kutana ghafla kabla? Anambia hapana.
Umesema niingize sebuleni.
Nini?
Baiskeli.
Iache hapo hapo.
Mara kasikia sauti, umeniita mimi. Unajua pale alipo jamaa kwa mbele kuna kakioo.
Au Dalna.
Akaona kabisa
Hebu kuangua kwanza hizo.
Nifute.
Sejin amekuja kwenye kioo vu.
Eh, kuna za kufuta.
Akakaa naye pale.
Maana sipendagi kukaa na movie ambayo niliyoanzisha.
Yaani akamvaa pale pale.
Sijui kamba tu yani zilizoko zote.
Anasikia sauti inamwambia umeniita kwa muda mrefu sana.
Sema kuna movie fulani.
Nasikia unaniitaita tu. Nimekuja sasa. Binti ameweza, Juni uko vizuri?
Emplay hiyo.
Haya, tunazidi kusonga mbele na episode ya 4 baada ya burudani yao. Tumwema sana. Fanya hiyo ibada ilikuwa kule Queens. Sabinti angeje kama ungeleta tena bila hata kutaka chochote.
Hebu mfuta hizo zote.
Chukua mafunzo ya kidaktari pale.
Mpelekee simu itakuwa tayari.
Kwa hiyo ndio hivyo.
안 실장의 정신.
Una uhakika nini unazungumza? Nasema ndio.
Au alo wangu kwa najia kwenye 18.
Yaani unaendelea kufuatilia kwa kina kwa kuna vitu vingi ambavyo vimetokea.
Nimetumiwa na brother jana 30,000 nimpe mama mwenye nyumba.
Pia mara kwa mara sekretari wake na Duni amekuwa akikutana na dokta mmoja anamuita Dr.
Hii mama mko kwenye line haijatoka. Ih.
Stephen yuko pale.
Ah, sio yani ngelia kile cha nguo.
Huyu ni dokta wa akili kwa miaka mingi amefanya kazi hospitali fulani kule Amerika. Ana miaka 4 sasa toka alipohamishiwa hapa Korea. Jamaa akajiuliza mtaalamu, karibu na madaktari kuna nini hasa?
Hapa inabidi nipige na thumbnail hizi ya hivi. Ili mtu akiona pale aone hivi.
Kwa sababu anatafuta udhaifu wa Duni kwa ajili ya kumfelisha kwenye mambo.
Atagundua mwenyewe. Mimi nataka tu isome sawa. Swala la mtu kufungua, nita kama ndio viewers mbili, atajua wenyewe.
Basi baadaye, baada ya jamaa kumaliza kazi ya binti, ndo hapo wakakaa na binti sasa, ili naye amweleze binti sababu ya kuja kumtafuta.
Utaelewa tu maana yake. Bado kamilisha masaa tunayafuta zote, yaani
Sasa wewe ni actor mzuri.
eti.
Sasa ulisema kuna jambo nataka kuniuliza.
Ndio maana hata ukiangalia akaunti za watu unaweza kukuta pale kwenye video ambazo zilijaa, ziko video 200, ila yeye ambazo anazo 20.
Hebu niulize sasa. Mimi niko hapa, niko tayari kukujibu.
Kwa hiyo zile za mwanzo tu za kutafutiaga viewers tu, subscribe ovyo ovyo, upumbavu.
Binti anasubiri. Uliza, uliza. Binti mwenyewe ni comedian, kumbe pale ni mwanafunzi daktari mwaka wake wa kwanza.
Oh, hii flash naenda nayo. Sasa nini sasa?
Ah, ah, nitakuwa nipeleke kwa mama mkubwa.
Sasa si mpaka
Anasema unajua,
Ah, ni ndo yani muda huu unapeleka dawa ndio amlisho.
kwani mpaka uipeleke sasa hivi au? Hamna bana.
Wakati ulipokutana na Seji
Nitakuwa niende nayo, wewe nenda na memory card.
hakukuomba msaada wowote,
Memory card ipo, nipe.
Kwa hiyo flash nitakuwa iende kule kwa yani jana nimeichukua.
hakukuomba chochote. Muda ulipita. Engineer, umepata kumbukumbu? Kumbukumbu zinarejea, nakuta Yake ameshafika. Ndio. Ndio.
혜연이 넌 다친 데 없어?
Ndio. Hujaumia? Nani aumie?
그놈도 족쳐서
Wewe ndio ulitakiwa kuumia. Mimi nimeenda kwenye ile kiwanda na nimekuta kiwanda kimewaka moto. Hivi unajua jinsi gani nimepata wasiwasi? Nikajua umekufa. Ah, yes.
나 뭐 알아들어.
오메가3 살인사건 챕터 3
Nilielewa Omega 3 ile nikajua tu kuna shida, nikawa nimeshaandaa wale wauzaji madawa kulevya wote wamekwisha kamatwa. Ila sasa mimi ulinipa wasiwasi mkubwa sana kuhusu wewe. Hivi unajua jinsi gani nimepata hofu? Kamba basi nyamaza. Imeisha, si niko poa.
좋긴 하겠다.
Ah, mzee. Fresh.
공장 하나를 아주 야무지게 태워먹었더만.
Nimesababisha kiwanda cha watu kimewaka moto chote. Mara ya mwisho ndo nakumbuka jamaa alimtaka radhi, nisamee, mimi nilimsababisha kuingia kwenye hatari.
Nimefungulia akaunti ya TikTok, kaposti tu video moja imekimbiza.
Siwezi kuambia kwa nini nimekuingiza kwenye matatizo, ila nakutaka radhi, nisamee.
Ah ah, sister kule.
Sorry.
Wakati ana followers, yani alikuwa na hana followers hata mmoja, labda sijui
그 남자 지금 어딨어?
Huyu mtu yuko wapi kwa sasa?
sasa hivi
Jamaa alishachukuliwa na gari.
있으면 병원으로 모시겠습니다.
Vipi kama hali yako ni mbaya nikupeleke hospitali? Hani amemchukua sekretari wake, anasema haina shida. Peleke nikavae mara moja na upesi niweze kwenda kwenye kikao.
하지 않.
ana followers
Mpaka sasa bado anasubiria.
쓸 때 어떤 모양?
Sasa anko anasema unajua mtu kama mpata ajali huwezi kujua ameumia wapi.
sio poa, kumi na saa moja
네 거죽은 뭘?
Kuliko tuendelee kupoteza muda kusubiri hapa,
Oh, nini pale?
kama hiyo
tuahirishe kikao tufanye siku nyingine.
Oh.
둘 수는 없는
Maana watu walioko hapa wengi ni watu walio busy.
viewers 400. Sio poa.
Wakaa sawa na mlango huo ufunguliwa. Unamuona Han, lakini muda si mrefu Chelina ametokea pale pale. Ingawa na maumivu lakini kajikaza hivyo hivyo. Kajichanganya mzee. Ilikuwa siku yake ya kwanza kutangazwa huyu ndo mtoto wa mmiliki ambaye mpaka sasa hivi naambiwa mzee hajulikani alipo. Toka ile ajali ya moto kipindi kile dogo alikuwa mdogo sana. Ambaye ndo alikuwa anamuita Bwana John Pyo. Kachelewa lakini kafika. Alisema tu
늦어서 죄송합니다.
sameheni, najua watu wote mlio busy mmeweza kuwa hapa kwa ajili yangu.
오는 길에 사고가 있었습니다.
Lakini nishamrushia
Niliweza kupata ajali ndogo wakati nakuja hapa.
Ah, tayari.
되었고 불가항력.
Kwa nikajikuta nimeshindwa kujicontrol na nikawa nimeelekea hospitali kwa ajili ya matibabu mafupi, lakini nimerudi salama.
아이디엔터
Niseme tu mimi ndio kiongozi wa, nimekubali kuwa vice president wa ID Entertainment.
공격적인
Kuanzia leo na kuendelea nitakuwa nikitenda kazi nikiwa kama mjukuu wa chairman wa kampuni kwa sasa.
사실은 아무런 노력도 없이 아이디엔터의 부사장이 된 저는
Nitashirikiana na kila mtendakazi katika kuleta mabadiliko na maendeleo katika kitengo ambacho nimewekwa.
단 한 가지로 세상에 만 가지
Nitakuwa mtu wa kusababisha mabadiliko katika sekta hiyo, na ninyi mtakuwa kama mashahidi,
보이게 될 수많은 변수와 불가항력에 변하지 않은 한 가지로 맞서겠습니다. 그것이 의지입니다. 근성입니다. 노력입니다.
kwa sababu spirit ya babangu iko ndani yangu. Nitafanya kama babangu alivyowahi kufanya na zaidi. Cheka tu, wanafiki ni wengi, lakini damu zinamchirizika jamaa, inaonyesha pale.
ingia
Kijong aliona hiyo, jamani, kweli ameumia haswa.
앞으로 제 행보는 저를
Kuanzia sasa nitajitahidi kwa hali na mali, nitajitahidi kufanya kazi kwa bidii
alafu mimi kuna MB 400.
Mimi hela
그룹의 새로운 비전을
kwa ajili ya
vibaya.
Sana kinga kwa mvua.
kutazama mipango iliyoko mbele juu ya kampuni yetu Sejin Group, sio tu kwenye ID Entertainment peke yake na kampuni yote kwa ujumla. Asante. Walipiga makofi na ndo mtoto wa bosi huyo sasa. Sasa kutoka pale bibi alimkata kofi. Puzi mkubwa wewe. Unathubutu kuchelewa katika kwenye mkutano, ilikuwa ni siku yako ya kwanza kupiga hatua kusonga mbele. Unajua ni kwa muda gani nimekuwa nikisubiri nafasi hii? Unaona kile kiti pale? Watu wanakigombania kile kiti.
죄송합니다.
Samahani. Samahani.
용서를 구할 일이 뭔지, 용서받을 사람이 누군지 알고나 내뱉는 말.
Umefanya makosa afu naomba msamaha.
이제
Naomba nisamehe. Babako!
아버지가 없는 건
Babako amekosokoso kufa mara kibao. Ni mwanangu kipenzi, nampenda.
널 구했기 때문에
Alikubali kupata matatizo kwa ajili ya kusaidia maisha yako wewe.
없는 건 바로
Angelikuacha ufe leo, lakini alikubali kuingia kwenye tabu ili upate kuwa salama. Hivi anaishi kama mtu aliyekufa.
널 승진가 일원으로 만들기에 무슨 일을 했?
Usingepaswa tu kuwa sehemu ya familia, lakini umekuwa usiwe wewe kufanya ujinga na mistake nyingine kama hii.
감히 적어도 네가 사람이라면 말이다.
Pia ndani.
Bibi amekuwa mkali, amechenji kweli kweli. Lazima ufanye kila kitu kwa ajili ya kuilinda Sejin Group
내 아들 차준표가
ambaye baba yako Champion kile kiti pale alishindwa kukikalia.
승진그룹을 지켜.
MB 900 85.
Lazima usimame kulinda kampuni bibi mpaka machozi. Unanielewa? Da, jamaa akajua kweli hili jambo ni serious.
MB shilingi ngapi?
Serious kweli kweli.
Hiyo 2000.
Katika chumba kimoja Champion
2100.
제대로 잘 찾으셨네.
ndiko alikolazwa. Watu wengi wajui hizi taarifa. Na mama amekuja anasema mfanyakazi kubwa ya kampuni huyu
Huyu anarejeshwa 200 kila huyu anarejeshewa shilingi 200 kila atakaponunua vocha.
basi alimlipa ujira wake. Kitandani amelazwa mgonjwa, wanamuita Champion.
Si kila Airtel Money.
Mm-mm.
Si hapa nimesoma hapa.
Sasa sura yake tu ndio baba yake na wengi wafahamu taarifa zake.
Rejesho shilingi, yani sio kama marejesho, rejesho shilingi 200 kila unaponunua bando
Mm.
Sasa
hili kwa Airtel Money umepokea MB, yani hapo maana yake kwamba bado hajapewa.
kwa mama mzazi pekee, mama yake na Duni ndio anafahamu habari za
Ashapewa wana.
Mbishi kama mbishi.
mumewe. Yuko hapa
Sasa mbona kapokea hizo MB 890 na ngapi? Mbona kapokea?
toka kile kipindi cha ajali
Sasa hapo sikajiunga.
Ndio hizo ambazo kapokea, yani hiyo hapa hata mimi ananitumiaga.
sijui ilikuwaje mpaka hali ikawa hivi,
Yaani
Mimi mbona wanitumia
lakini tunazidi kusonga.
wewe sasa kila offline hizo zinaenda kwa nani?
Familia mwisho wa siku baada ya kumtafuta
Sio kwamba yeye utapewa. Ndio maana kuna line zingine umioga napewa shilingi, yani kila baada ya miezi unapata 100 hizi 300 Tigo.
muda mrefu anahema kwa shida sana.
Shilingi 300. Hoja kwambiaga bonyeza moja upate 300.
Huyo ndo John Pioni ambaye anapaswa kuwa ndo mrithi wa kampuni ya Sejin, lakini vurugu iliyotokea familia yake yote ikawashwa moto, walinusurika na mtoto ambaye ni Duyuni.
Ndio kwambiaga hivi. Wewe sasa. Ndio hivyo. Lakini hizi line sio kila mtu, mwingine hapati.
Bara tunazidi kusonga mbele na hii hapa ni sehemu ya 8.
Wewe mbona unang'ang'aniza?
Sehemu ya 8. Mimi sio mgonjwa, mimi ni dokta.
하지 마시고.
Bara tunazidi kusonga mbele na hii. Okay, business job makini mambo si ndo hayo. Hospitali. Kutafuta muda mrefu bibi. Hali yake ndo kama unavyoona anatoka akijeza kuona sura yake.
바로
Sasa tuache, tunakuja kwa mama yake na binti.
급식품도
Mama anampigia, anambia nimepata shida sana eti. Nakupigia simu niulize umefika hospitali na eti kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Anasema ndio nimepona, lakini nilijifanya naumwa nikalala kwenye majani unajua.
Hmm?
Ili mradi tu nipate mapumziko. Hapa kazi ni nyingi sana hapa hospitali.
Saizi saa 7.
Binti akawa anajaribu kumdanganya mama yake, mama asishtuke kwamba nini kilisababisha kulazwa.
Kwa hiyo uvungaje hata muda wa kusali.
Bwana sema basi mama anasema ina shida.
Kwa hiyo hawajui hata kama leo Ijumaa.
Natafute na hela ya kula sina hela.
Baba huko alikuwa anaandaa msosi.
Kwa hiyo hawajui kama hata leo ni Ijumaa.
Baba mama anasema hiyo nimeshakuja sasa bado andaliwa wima.
Bana nilikuwa msikitini nimechelewa kidogo, hawajuaje. Itakuwa upumbavu sasa.
Mama anasema nataka mtumie binti yake chakula cha lunch. Oh, ase. Kwa hiyo chakula chote ni cha Regine. Si bora tungewapa hata mbwa hapo nyuma mlango. Hii chakula chote hichi ina maana kule hamna vyakula mpaka mumpe chakula. Hii si aibu. Barabara nzima mimi nabebana na vyakula vingi kama mtoto na wivu. Wewe sikiliza, afu niletee lile jacket la live laser. Eh?
Alafu
Jacket. Mbona ghafla?
hata hilo file la yokati na sina sehemu ya low quality kabisa yani chini kabisa.
Zile jaketi nimeletewa zawadi bwana. Na nilete bana, nisipovaa ile koti nahisi kama mzito hivi.
Lakini sio kama ile ya video nani
Naomba nilete ile koti.
sio.
Ipo low.
Basi kwa tuliweka low ikaja GB 3.
Nikivaa ile koti nakuenzi binti yako, nakumbuka. Ah, baba nawe nini bwana?
Sasa mimi niliweka na yani mpaka
Maswali ya ajabu ajabu unauliza. Kosa mwiko.
720, yani quality yake.
Wewe umetolewa jicho?
Ya nini sasa?
Anasema umeshakuwa mtu mzima siku hizi. Wewe mpuzi na mjui mume wangu hivyo. Mama hataki mume wake ajibiwe kipumbavu. Basi sekretari Duni aliumia. Aliumia sababu yani hawa watu wanaishi ndani ya mwili wake wanampa shida. Vipi unaendelea? Mama anasema sio mbaya. Kijana kidonda kijaumia sana. Vipi binti unaendeleaje? Anasema sio mbaya, anaendelea vizuri. Sijali kuhusu ajali ile, mimi nitashughulikia popote nitakapo. Sekretari wake Hani anajaribu kumtuliza tu. Sasa nasikia yule binti ni mgonjwa hospitali ya Kwa hiyo hebu nenda ukajitahidi kulipa gharama zote na mambo anayopitia, kwa sababu unaweza kupatikana.
Sijui ni ukatili kiasi gani angeweza kutendewa Chichi. Kwa hivyo naomba umpeleke salamu zangu kwamba nahitaji msamaha. Na yeye anajuaga binti mpaka leo ni chizi. Binti sio chizi, ni daktari. Binti yuko hospitali bado anaendelea kuuguza kidogo ule mshtuko alikuwa ameupata. Basi alikuwa ameingia chemba kwanza kuchukua kinywaji chake tulipokunywa. Sasa anarudi kwenye chumba chake cha hospitali, hospitali kubwa tunaita Kangnam Hospital. Alishtuka hadi paka akapaliwa. Unaona? Alikuta chumba kimerembwa, maua, puto, vitu vizuri vizuri tu. Wow. Akashangaa, sasa nani huyu kafanya nini? Sasa alikuta ujumbe mzuri tu, ni kadi moja safi kabisa. Binti akafungua ili apate kusoma.
진심으로 애를 봅니다.
Anasema, natumaini kwamba utaendelea kukamilika kupona. Ni ujumbe kutoka kwa mzee mzima Diuni, akiwa katika hali yake ya kawaida kama Diuni, ukiachana zile nafsi ambazo zinavamia mwili wake.
진심은?
Mara akasikia sauti imeshaanza kuleta sister dadako tayari ndo ametuma sasa na baba alete chakula ale pamoja na ndugu yake hapa. Sasa kwa anapiga mastori mtu na dada yake.
혹시 우리 아빠가 뭐 최고라니까.
Anasema ni kinywaji ambacho babu anatengeneza ni kitamu.
Wewe unafikiria bando zamani kwa sababu bando.
Moja tu inachukua MB 500. Moja inachukua MB 500. Na humu kuna MB 490. Hmm? Hapo kama umeweka za buku, inabidi tena uongeze za jelo. Hmm? Moja. Part 1, maana part 1 ina saa 1 na dakika 28. Kwa hiyo ni haki iwe na MB nyingi. Saa nzima sio mchezo. Eh, part 1 na part 2. Oh, napajua. Kapajulia huko. Eh.
Vyote. Hapo nimefunga, ukiongeza utadownload. Nimefunga data hapo.
Naweza kudownload.
Naweza mimi. Naweza. Niliwasha hadi mziki. Eh, haya, hapa nikiwasha tu mziki hapa lazima kabisa. Lazima hadi kwenye switch. Olana ukimuita kimya. Hakuitiki, unaweza kumuita kana kai. Olana.
Lakini anasikia.
Unaitwa anacheka. Kakuitika. Olana. Leo havijapanda.
Unaita
na mama.
Ataniletea sasa kule. Maana naenda kumrushia movie.
Acha sasa tu.
Mapenzi kwangu hayana maana. Hayana maana. Nipange. Nipange. Kinesia.
Sogea.
Mbona rekodi?
Nani hapa?
Si.
Tujue tu. Jamani, Hurioni ni nani?
찾고 계신가?
Nani unamtafuta mimi hapa? Ili koti ndio unatafuta?
가져와.
Unataka kuona damu wewe?
아니 그냥
Sina haja ya kuona damu. Isipokuwa
짐 좀 덜어드려.
Unakuta simu ya sister ina GB 4 na MB 500.
iko sahihi. Koti lako
Line.
Eh.
Beba line.
Yaani simu yake yani ndio ina MB 100, ina GB 4.
Wale wote walikuwa Jitambulishe, sisi ni polisi.
Ah, Mama Shalo. Nikana anajiunga tu vote.
Eh.
Uuzaji wa
Alafu atumii. Anatumia simu ya birthday zingine.
Haijui ya kodi 30.
Ah, simu kama ombe kama simu.
Sister yake ametekwa na begi la madawa.
Simu ndio ina offer hiyo.
Ah ah.
Line.
Line yani yeye anawekaga bando.
Kwa dadangu. Dadake.
Ya banga sana labda
Baada ya kubana wote wakatoa maelezo binti.
Weka namba ya NIDA tuombe GB 4 utaki. Wewe endelea kudharau tu. Wewe mkubwa aje mimi nikaombe. Nije nichukue namba yake ya NIDA. Au nipata wakala. Sema wakala ananiambia hela, mimi sitaki. Sio baki nipate wapi?
Ah, wewe hutaki kutoa hela.
Sina hela.
Na mwingine tena mzee. We.
Hapo haionekani.
Hiyo simu bana imeshadeactivate. Sema hata ukiangalia like baadhi ya video haziongezekaji.
Binti bado anasema nisaidie. Tafadhali nisaidie. Naomba nisaidie. Naomba msaada. Hali ni mbaya. Nilikosea. Nilikosea. Nielewa maana yake ni basi binti jamaa akambeba bibi haraka haraka. Maisha sasa hospitali. Sasa kwenye pikipiki ngoma hiyo. Kuna madrama mafuta kule mzee, basi shika moto milipuko ilikuwa ni mingi kweli. Jengo lote likamalizika, waka moto, mwamba anatoka mzee na hizo hizo mbele.
Hapa ndo zinaonekana.
Unaenda kuseti. Umeseti?
Alikuwa kana kubonyeza bonyeza eti. Ndio shangwe.
Walitoka wakaenda mbali mbele.
Fanya
Wewe tayari ushakuwa fundi.
Mbali sana na pale.
Eh, chezea simu za watu ndio.
Hapa kaagiza vocha 2000.
Maana anapenda kuweka mashobabo.
Kuna movie katumiwa.
Movie. Katumiwa kaambiwaje?
Bibi akamkumbatia.
Eh, kanatembea like ya akafa k moja. Like na hizo unazozikuta hapo.
Jamaa anakumbuka ni swali binti aliuliza, wewe ni nani? Hakumwambia ni nani.
가지 마. 나랑 놀자.
Tafadhali nitoe hapa. Alimfikisha hospitali, hospitali ile ile haifanya kazi.
Inataka kulike.
Kati ya kumbukumbu za binti zikawa
Hapa ndo
Yeah.
zinapotea potea.
Comment sasa.
Akasikia jamaa anasema samahani, kama vile anamuona kwamba yule samahani kuingiza kwenye matatizo na hatari. Hii hatari yote mimi nikusababishia.
내 이런 위험에 휘말리게
Siwezi kukuambia kwa nini nimekuingiza kwenye hatari, lakini tu wewe baki vile ulivyo. Nisamehe.
무엇보다도 저를
Hakutaka akusamehe sana.
Ndio mama huyu.
Give me.
Halo? Ah, niko huku nani Kiloleni huku. Bwana ndio huyu. Ah. Dakika 5. Hapa nasubiria saa moja liweze kujaa, niweze kuunganisha video ifike saa moja. Baada ya kufika saa moja, baada ya hapo nitakuwa nimekamilisha utaratibu. Halo? Ah, niko huku nani Kiloleni huku. Ndio huyu. Ah. Dakika 5. Hapa nasubiria saa moja liweze kujaa, niweze kuunganisha video ifike saa moja. Baada ya kufika saa moja, baada ya hapo nitakuwa nimekamilisha utaratibu.
Tunauza midoli ya watoto kwa shilingi 1000. Hajawahi kutokea. Jamani, jamani, kina dada, jamani, James Chinga wa TZ Tanzania ameshusha bei ya poda.
Laini ya Tigo 4G, laini ya Halotel 4G, pia tunalazimisha namba, tunafungua PUK, tunatafuta namba ya NIDA, tunarudisha laini ya Airtel iliyopotea, laini ya Vodacom iliyopotea, laini ya Tigo iliyopotea, zote zinarudi. Sogea usajiliwe kwa alama za vidole.
Tatu. Kazi bro, subiri. Haya, jambo. Mbona uendi darasani? Mbona uendi darasani? Ah, si uende nyumbani sasa. Usiende sasa huko. Business so much.
Tano, nane, tisa, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hiyo hii sawa. Sina uongo. Vizuri vya nikope watu. Mchakato wa nini? Mzee, hebu shiwanze hela hapo. Hela ya maji na mimi nakupa Jumanne. Kwa mtumba. Hizi miwili. Mitatu. Miwili. Si ule na huu. 67 6 28. Waga ni ngege tu. Ngege waga ni mpumbavu. Dakika 4. Dakika 4. Dakika 4.
Safi vipi?
Ama dogo hajaruhusiwa?
Bado. Mpaka na nusu.
Dogo. Mambo.
Kazi.
Namba nyingi zingine za magendo ni mdogo. Mimi sielewi. Hii namba yako si ndio? Zile zingine uliuza. Haya bwana. Hapa nali. Kwema lakini. Ah, mshukuru Mungu. Doka sijui ulimpa nini. Hapa nang'ania yani kila siku. Mimi nikifunga tu kwa anti yangu, anti bonge wangu. Sasa hivyo nikwambia na mamaka alitumiwa zawadi ndio maana. Sasa ni mamaka akaniambia eti alitumiwa zawadi ndio maana. Yaani aling'ang'ania kweli yani. Mpaka uje na wewe. Namshukuru Mungu. Eh, uje. Uje na wewe. Nana yuko wapi? Yako sawa.
Ah, weka tu vocha ufuatilie mwenyewe.
Kila nikikutana naye
Kwa hiyo ametumia movie nani huyu dada? Movie gani?
Yaani yeye asioni clip yoyote akaipenda, akafuatilia.
Kwa hiyo katumiwa kwenye WhatsApp kidogo.
Ah, aliona TikTok. Sasa kumbe ile movie alituma Baba D. DJ Baba D kama
DJ Baba D
Baba D.
Au Baba Melinda.
Sasa sijui tunashukaje.
Tufungua turudi.
Ndio nimeshabonyeza mpaka irudi. Simeshaenda. Sasa wale wao tupoteza msema hii. Wakati pale kuna namba.
Eh, mara bomu.
Mnajikuta mnarudi.
Ingieni haraka, bonyeza namba moja.
Bwana namba moja. Au namba mbili.
Mbona mlango ufungi?
Ah, namba mbili si pale tulipokuwa.
Namba moja, si ndio tunashuka. First room ndio ya kwanza.
Ndio ya kwanza. Tunaona tumerudi.
Mbona tushuke?
Hapa tupo juu. Tunashuka namba moja.
Tutashuka mbio.
Toba.
Ground G, bonyeza G.
Shamba wengine.
Ise.
Tuko hapa.
Mbona tupo juu?